Du noma! Siku ya jana bongo nzima ilisimama. Unaweza ukajiuliza nini kilikuwa kinaendelea. Ni birthday party ya semaji la taifa Haji Sunday Manara. Sherehe hiyo ilifanyika Mlimani City pale, sherehe ambayo ilihudhuriwa na mastaa kibao lukuki wa tasnia ya hapa Bongo kama Diamond Platnumz, Mbosso, Wema Sepetu, Gigy Money, Aunty Ezekiel, Esma Platnumz, Juma Lokole na wengine wengi waliweza kufika pale Mlimani City. Sasa kwa upande wa semaji la taifa Manara, ukiangalia muonekano wake, alimix full white, vazi fulani la kitajiri, katupia na kofia moja kali sana pamoja na raba aina ya Air Force One, lakini pia alivaa suit ya blue. Watu wengi walipagawa na muonekano wake na kuacha maswali mengi mashabiki kutokana na muonekano huo. Kwa upande wa msanii Diamond Platnumz Simba, kama kawaida yake aliingia na Rolls Royce, ambapo aliambatana na Mbosso, Jamal April, Professor Don Fumbwe pamoja na timu yake nzima ya WCB. Ukiangalia vazi la Diamond ametupia full blue na black kwa mbali, yani suit moja kali sana ya blue, katupia na moka moja matata sana ya black, amevaa naye kidoni. King Khan Mbosso Mshedede amevaa simple, kavaa shati ya black na pants ya black, lakini chini ametupia raba moja kali sana ya Nike. Bado najiuliza semaji la taifa Haji Sunday Manara ametumia mpunga kiasi gani kufanikisha shughuli ile. Kwa kweli anastahili pongezi, pongezi kubwa sana kwa kuweza kuwakutanisha mastaa kibao wote sehemu moja na kuweka heshima katika tasnia yetu ya Bongo Flava. Tumsikilize Diamond Platnumz maneno aliyomwambia Haji Sunday Manara katika sherehe hiyo.
Nimezungumza mara nyingi katika mambo ya kimipira, ya kimichezo, hakuna asiyefahamu na hakuna ambaye atapingana na hili kwamba nguvu yako kubwa sana imesababisha kuongeza mwamko mkubwa katika football nchini Tanzania. Yaani umefanya maki kweli kina kama sisi sio watu wa kujua mpira sana, lakini tumekuwa wapenda kufuatilia mipira sana kwa sababu yako. Na nisongee unafiki, unanijua ulipo nipo. Hata ukienda Mtibwa niko Mtibwa. Yaani mimi popote ulipo nipo. Unajua. Na nimekuwa nikibishana sana ndugu zangu ofisini kina Fumbwe pale, bodyguard wangu Onesmo. Kati ya Onesmo mimi naamini ambaye naondoka naye. Nikamwambia sasa mimi niliingia mambo ya kwenye Simba, sijui mambo ya mpira, nilifuata Haji. Haji kaondoka, na baki nafanyaje? Na sijui. Mimi kiukweli sijui mambo ya mpira. Napenda tu watu kubishana ile raha, unajua mpira football ukibishana nasikia raha, nataniana nini. Lakini sasa aliyekuwa ameingiza katika ukumbi ni Haji hayupo, sasa nabaki nafanyaje? Kwa ndugu yangu ulipo mimi nipo. Kwa unapoenda kuwa makini, maana huko nyuma sisi tena tunapatia tumebeba bendera lako. Usituingize katika mchezo mfungo hapa tuko sasa hivi vizuri, tunaongoza ligi na mwaka jana tumechukua na mwaka tutachukua tena. Inshallah. Yes. Mwana Simba ndio maana kidogo. Umeona bana? Na nimpongeze pia kakaangu Elsi pale kama rais wa timu anahakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Wakati tumekaa pale alikuwa ananiambia I say tasnia inakuwa na mambo mbalimbali. Nikamwambia ndio ukubwa, kila kazi ina changamoto yake, lakini kiukweli unafanya kazi nzuri, unawapa wanayanga furaha ambayo kiukweli kwa muda mrefu watu walikuwa wamekosa. Mtu ulikuwa unaweza kwa shabiki wa Yanga, lakini kutoka mbele za watu unaona haya kusema. Lakini sasa hivi mtu unaweza kutembea kwa sababu unazungumza, watu wanaweza kubishana. Kwa kakaangu, leo siku yako ya kuzaliwa, mimi nakutakia kila la heri, uwe na maisha bora, maisha mazuri, dini ziongezeke, uwe na furaha, lakini ukiacha yote, Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema, au vipi bwana, akupe kawe thabiti, na siku akikuchukua akuchukue akiwa amekuridhia, kwa sababu hicho ni kitu ambacho tunaomba tufe ikiwa Mwenyezi Mungu ameturidhia, tukienda tuende peponi kama tulivyodamshi tulivyokaa hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki na kesho na kesho kutwa tukakutana peponi kama hivi. Asante sana.